Mtazamaji wa Mpenja TV, hapa ni Mazimbu ambapo kinapatikana kituo cha watoto wenye ulemavu, na hapo nawaona Yanga Sports Club wamekuja hapa, na ikiwa hii ni mwendelezo wa yale ambayo huwa wanayafanya kuja kutoa msaada ama kukumbuka jamii. Kama ulivyoona hapo mtazamaji, baadhi ya wachezaji wakiwa wanashuka hapa, tumemuona Zawadi Mauya, lakini pia tunamuona Heritier Makambo, lakini pia Juma Shabani na baadhi ya viongozi ambao wamekuja hapa kwenda kutoa msaada. Lakini pia namuona Kibwana Shomari, namuona pia Faridi Musa, Dennis Nkane na baadhi ya viongozi. Meneja Hafidh Saleh wa Yanga Sports Club na yeye ameambatana hapa na baadhi ya wachezaji kuja kuwatembelea kituo cha watoto wenye ulemavu hapa Mehayo Mazimbu, Morogoro. Na kama unavyoona mtazamaji wa Mpenja TV, lakini pia kuna washabiki wengi wa Yanga Sports Club ambao pia wamejitokeza hapa kuja kushuhudia ambacho kitakuwa kinaendelea hapa. Mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga, Mpenja TV. Kama unavyoona hapo mtazamaji wa Mpenja TV, kuna washabiki lakini pia baadhi ya viongozi na baadhi ya wachezaji ambao wamekuja hapa kituo cha watoto wenye ulemavu Mazimbu Mehayo. Na hii ni kawaida ya Yanga Sports Club wanapokuwa wanakwenda mikoa mbalimbali, wanapokuwa wanakwenda kurudisha fadhila kwa wananchi. Na kama unavyoona washabiki pia hawakuwa nyuma, wako wengi kweli kweli hapa kwenye kituo cha watoto wenye ulemavu Mehayo Morogoro. Unaona hapo shangwe ilivyokuwa ni kubwa kweli kweli hapa, na sisi Mpenja TV tupo hapa kukuletea kila ambacho kinaendelea hapa, ikiwa hii ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika
Walete, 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 walete.
Hapo ukimaliza kofia hiyo bro, utaniachia ulisi.
tayari hapa. Mtazamaji wa Mpenja TV, viongozi na baadhi ya wachezaji wa Yanga Sports Club wameweza kuwasili hapa katika kituo cha watoto wenye ulemavu Mehayo Morogoro, na hii ni kawaida yao kuja kutoa kile ambacho wamejaliwa, na ni mwendelezo wa klabu ya Yanga. Mara nyingi wanakuwa wanafanya hivi wanapokuwa wanakwenda kucheza katika mikoa mbalimbali, tumeshuhudia wakiwa wanafanya hivi, na kama unavyoona hapo wachezaji hao, lakini pia kocha wa makipa namuona Milton Yonev na yeye yuko hapa, kocha mkuu wa klabu ya Yanga na Nasreddine Nabi naye yuko hapa. Ni kocha mkuu huyo wa klabu ya Yanga Nasreddine Mohamed Nabi, lakini pia namuona Engineer Hersi yuko hapo, namuona kocha wa makipa Milton Yonev naye yuko hapo, na viongozi wa Yanga Sports Club wengine wako hapo, na baadhi ya wachezaji wamekuja hapa katika kituo cha watoto wenye ulemavu Mehayo Mzimbu Morogoro. Na kama unavyoona hapo, zoezi linaloendelea ni kusalimiana na viongozi ambao wako hapa katika kituo cha watoto wenye ulemavu Mehayo. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika. Merere Sportswear, wauzaji vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na forklift na mashine aina XMG. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, karibu na Shella Big Bon. Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume original na za kijanja zaidi. Ni mazungumzo hayo ya Engineer Hersi Said, lakini pia kocha mkuu wa klabu ya Yanga Nasreddine Mohamed Nabi wakiwa wanazungumza hapo na moja kati ya wahusika wa kituo hiki cha watoto wenye ulemavu Mehayo, wakiwa wanazungumza hapo baada ya kuwasili. Lakini na kama hapo tunaona wachezaji wapo hapo.
Wachezaji hao wa klabu ya Yanga, namuona Dennis Nkane, namuona Zawadi Mauya, lakini Kibwana Shomari, Farid Mussa pamoja na Heritier Makambo, Juma Shabani ni miongoni mwa wachezaji ama baadhi ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao wameongozana na viongozi kuja hapa katika kituo cha watoto wenye ulemavu Mehayo Mazimbu Morogoro. Na hii ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga, mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club. Na washabiki pia hawakuwa nyuma, wako hapa wamejitokeza na wao kuja kushuhudia kile ambacho kinafanyika na klabu yao ya Yanga.
Hapa tusogee kule, wabaki watendaji wa kata wanaoongozana na mheshimiwa diwani, na wengine wote tuachie nafasi hii.
Mtazamaji wa Mpenja TV, na hivyo ndivyo vitu ambavyo vimeandaliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuja kutoa msaada kwa watoto wenye ulemavu hapa Mazimbu Mehayo.
Tunaomba uwazi hapa,
Na kama ambavyo unaona hapo ndivyo vitu vinaonekana hapo, ni bidhaa ama mahitaji.
ila waandishi msizuie muonekano wa hicho kitu hapa.
Kwa hiyo naomba kitu cha kwanza kabisa tumkaribishe mratibu wa hili zoezi ambayo tumetembelea hichi kituo aweze kutoa historia fupi ya hichi kituo. Baada ya hapo tuendelee na shughuli zingine. Karibu mratibu.
Yanga oye! Yanga oye! Watoto wangu wamezidiwa na ugeni. Karibuni sana klabu ya Yanga, karibuni mashabiki na wapenzi wa Yanga katika kituo cha walemavu wa akili Mehayo. Kituo hiki kimeanzishwa mwaka 1995 na mwanzilishi ni Mama Linda Ngido ambaye alikuwa ni mwalimu kwa wakati huo, kwa sasa ni mstaafu. Kituo kina watoto 69 na ndani ya hao watoto 69 watoto wadogo tunao hapa na wale ambao tunawaita watoto kwa maana ya huduma, lakini wana miaka 25 na kuendelea wako Mkundi. Kituo chetu kilibahatika kupata nafasi ya kugawanyika katika vituo viwili, kwa maana kwamba Mkundi tuna kituo cha wale watoto ambao wana umri mkubwa lakini pia wanaweza kazi, na kituo hiki ni kiko kwa ajili ya mafunzo kwa watoto wadogo ili waweze kuweza hizo kazi na kujitegemea kijamii. Kwa hiyo kupitia hayo machache tuishukuru klabu ya Yanga kututembelea, lakini pia niwashukuru wananchi mbalimbali kwa sababu mmekuwa msaada mkubwa sana katika kituo hiki kutusaidia kwa mambo mbalimbali hasa ya kijamii. Na tunashukuru pia hata uongozi wetu wa kata kupitia mtendaji kata na wenyeviti wa mitaa, lakini pia bila kusahau diwani wetu ndugu Kihanga amekuwa msaada mkubwa wa hiki kituo. Kwa jambo lolote, kwa tatizo lolote linalojitokeza mahali hapa, tukitoa ripoti basi wanafika kwa wakati. Nafikiri baada ya kusema hayo, kutokana na muda, kutokana na majukumu ya klabu yetu, naomba niishie hapo. Asanteni sana.
Naitwa Mkinga Majebele Masanja, ni mtendaji wa kata hii ya Mazimbu. Kwanza tunashukuru timu ya wananchi kutembelea katika kituo hichi cha malezi ya makundi maalum, na kwa kuwa mimi ni mtendaji, ningeomba nimkaribishe Mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye pia ni mstahiki meya wa manispaa ya Morogoro, ambaye pia anahusika kwa kiwango kikubwa na utoaji wa misaada katika kikundi hiki pia. Kwa ningeomba kumkaribisha kwa ajili ya na yeye kutoa salamu zake na kueleza ni kwa kiasi gani amefurahishwa na timu ya wananchi ambavyo inavyogusa maisha ya jamii. Mheshimiwa diwani na mstahiki meya, karibu.
Habari zenu? Karibu sana Manispaa Morogoro. Karibu sana mkoa wa Morogoro. Kwa kifupi kwa majina naitwa Pasco Kihanga, ni diwani wa kata hii Mazimbu. Hawa watoto ambao mmewafikia leo ni watoto ambao nakuwa nao mimi wakati mwingi. Ni kwamba najua shida zao, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wote ambao wamekuwa wakipita hapa. Nadhani mnakuta watoto wana afya njema, Maana yake kuna watu wamekuwa wakipita kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongezeni sana nyinyi wenyewe ambao mmeona leo tunakwenda mkoa wa Morogoro, na tukifika Morogoro tufanye nini? Mkakumbuka kwamba kuna watu ambao wana mahitaji maalum kama hawa. Tunao wengi, mkasema kituo fulani twende tukatoe msaada. Binafsi niwashukuru sana kwa hilo. Najua ni taasisi kubwa, Yanga ni taasisi kubwa, lakini ukubwa unakuwa mkubwa zaidi mnapokwenda kuangalia jamii kama mlivyofanya leo. Najua mmekuwa mkifanya haya mara nyingi, lakini leo mmetufikia watu wa Morogoro, sisi tuwashukuru sana. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongezeni kwa kazi yenu mnayoifanya ya kucheza mpira ambao mpaka sasa mnaongoza ligi. Hongereni sana kwa hiyo. Na sisi kama Mihayo ambapo mmeleta misaada hii, tutaendelea kuwaombea ili angalau muendelee kufanya vizuri na muendelee kuongoza mpaka mwisho. Lakini pia niwapongeze sana viongozi pamoja na wachezaji wakiongozwa na coach Nabii. Hongereni sana. Sisi tuko nyuma yenu. Tunajua kazi mlioifanya hii ni kubwa ya kutuletea msaada kwa ajili ya hawa watoto. Hawa watoto nao kuanzia leo watakuwa wanapiga dua kwa ajili yenu kwamba leo na siku zinazokuja wataendelea kuishi kwa nguvu ya timu ya wananchi. Hongereni sana. Niendelee kuwakaribisheni sana Morogoro, karibu sana. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaamini Morogoro iko salama na jambo lolote litakapojitokeza ambalo pengine mnaona sio la kawaida, tunaomba mtoe taarifa.
Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, akiwa amewasili hapa katika kituo cha watoto wenye ulemavu, watoto wenye mahitaji maalum, akipokea shangwe kutoka kwa washabiki wa klabu ya Yanga na viongozi ambao wako hapa. Kama unavyoona hapo ni Haji Sunday Manara amewasili hapo.
Kwa hiyo ninachotaka niwahakikishie, Morogoro iko salama salimini. Kwa hiyo jambo lolote ambalo pengine mnaona linaenda, ambalo pengine mnaona liko kinyume na taratibu, serikali yenu ipo na mimi ndo kiongozi wa manispaa hii. Kwa hiyo msisite kutoa taarifa, zinifikie ili tuweze kuchukua hatua zinazostahili. Lakini mpaka sasa manispaa yetu iko salama salimini, ulinzi uko wa kutosha, na bahati nzuri hatuna makandokando ya ajabu ajabu ndani ya manispaa ya Morogoro. Kwa hiyo timu ya wananchi, karibuni sana pamoja na viongozi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nawashukuru wote kwa nafasi hii. Nikushukuru sana Mstahiki Meya na diwani wa kata hii ya Mazimbu, lakini pia kwa kipekee kabisa niwashukuru kaka zangu wawili Islam pamoja na Engineer Mwaseba kwa organization nzuri ambayo umeifanya. Mstahiki Meya, hawa ndio wenyeji wetu hapa Morogoro. Sisi hapa hatuna nguvu kama sio hawa majemedari wawili. Na kimsingi leo mpaka tunafika hapa, nimshukuru sana kakaangu Islam. Tumefanya hii discussion na tumeangalia maeneo mengi ambayo Club Young Africans huwa ina taratibu ya kutembelea, especially mechi za away. Mheshimiwa Meya, tuna utaratibu wa klabu yetu kupitia wadhamini wetu ambao ni GSM Foundation kuwafikia watu wenye mahitaji maalum. Na ilipokuja swala la kuja Morogoro kucheza mechi, tukafanya mawasiliano na viongozi waliokuwa hapa kuhakikisha wanatupa eneo ambalo ni sahihi, watu ambao kweli wana mahitaji na sisi kama club tuweze kuwafikia. Kwa hivyo wazo likaja na maeneo kadhaa tuliyaangalia, lakini mwishowe tumebarikiwa kuja kwenye kituo hiki. Nafikiri ni neema za Mwenyezi Mungu, si ndivyo jamani? Lakini zaidi ya hapo, umekuwa ni utaratibu wetu kama nilivyosema awali wa timu yetu kutembelea maeneo ambayo yana mahitaji maalum, na nimshukuru pia head coach, Coach Nabi, tunakushukuru sana pamoja na technical bench yako pamoja na wachezaji kwa ratiba waliokuwa nayo ngumu kuacha mambo yao yote na kuja kushiriki nasi kwenye tukio kama hili, si ndivyo jamani? Ni heshima ya kipekee kabisa, na leo tuko na wachezaji ambao wameambatana na sisi katika zoezi hili.
Kwa hiyo niwashukuru sana technical bench, lakini kwa kipekee niwashukuru wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans ambao pia wameacha shughuli zao na kuja kushiriki nasi hapa. Zoezi hili ni zoezi maalum la kuwafikia watu wenye mahitaji, na leo mbele yenu hapa mtaona kuna zawadi kidogo ambazo tumezileta ambazo zinaendana na mahitaji ya kituo hiki. Kuna mchele, kuna sukari, kuna unga, kuna mafuta, kuna sabuni za kufulia, kuna sabuni za kuogea, kuna dawa za mswaki, dawa za meno, kuna dawa za mbu na vitu vingine. Kwa hiyo vitu hivi vyenye thamani ya nisingependa kuitaja, lakini ndio sadaka yetu kwenye kituo hiki. Kwa hiyo niwashukuru sana watu wote mliotoa muda wenu, lakini niwashukuru pia wanahabari kwa jitihada ambazo mnazichukua. Naona wanahabari wengi tu, lakini niwataje kwa uchache. Naona Mpenja yuko hapa anawakilisha nafikiri vyombo vingine vya habari ambavyo vimekuwa vikijitoa kutoa hii taarifa ambayo inafanywa na Club ya Young Africans na kuwafikia walaji ambao ni Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa watu wengine kuendelea kujitoa. Naamini mpaka kituo hiki Mheshimiwa Mstahiki Meya kimefika hapa, kuna jitihada kubwa sana za watu ikiwemo wewe mwenyewe katika kuhakikisha kwamba watoto hao wanapata mahitaji yao ya kila siku. Hakuna atakayewalipa zaidi ya Mwenyezi Mungu. Na tunawaombea kila laheri, tunawaombea walezi wa hapa ambao wanachukua muda wao na kuwalea watoto hao wenye mahitaji maalum. Mwenyezi Mungu awape kila laheri hapa duniani na kesho akhera. Tuseme amin. Zaidi ya hapo niwashukuru sana, na wote mnafahamu klabu ya Young Africans itakuwa hapa leo, lakini pia kesho tuna mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Naamini kwa baraka za vijana hawa wenye mahitaji maalum na viongozi wao ambao wamechukua muda mwingi kuwalea wa vijana, basi Mwenyezi Mungu akaifanye kheri kesho klabu yetu iweze kupata ushindi. Tuseme amin. Zaidi hapo nikushukuru sana Mstahiki Meya, lakini kwa kipekee kabisa niwashukuru kaka zangu Islam na Engineer Mwaseba kwa jitihada ambazo mmezifanya. Asanteni sana.
Sasa bahati nzuri mwenye kituo amekuja. Huyu aliyekuwa anasema mwanzo ndio mtendaji, lakini mwenye kituo mwanzilishi mwenyewe amekuja. Huyu mama tulifikiri yuko mbali sana, kumbe amewahi. Angalau angeweza kusema mawili matatu, lakini baada ya tendo hilo tutafanya tendo la mtakabidhi, angalau ile ionekane kwamba watu wanapokea. Tukishamaliza hilo, nitaomba ustawi wa jamii ambao wote ni serikali na ndio wanaoangalia kwa karibu sana watoto hao, nao watakuja kusema baada ya kitendo kile cha kukabidhi. Mama karibu.
Asante sana. Kwa kweli nimeshikwa na mimi naitwa Linda Ngido, mwalimu nilianzisha huduma hii tangu mwaka 95 na nilianzisha kuwafundisha watoto wenye ulemavu wa akili Morogoro mwaka 90.
Tambulishe.
Namshukuru Mungu kwamba tangu hapo mpaka sasa Mungu ameendelea kutupigania na huduma inaendelea kwa msaada wa Watanzania wenzangu, wala sio watu wengine wote, hata kama wanakuwepo, lakini Watanzania wamekuwepo msingi mkubwa wa kituo hiki kuendelea mpaka leo. Namshukuru Mungu, viongozi wangu wa karibu, Mstahiki Meya amekuwa rafiki yangu wa karibu kwa kweli. Kila ilipotokea namna ya kunisaidia amenisaidia kwa viwango. Pale ambapo uwezo wake umefika amenisaidia. Hata hivi leo nashangaa na ugeni huu mkubwa ambao umenifikia. Mimi nainua mikono ya shukurani kwamba asanteni sana kwa kutupa heshima hii. Tuko wengi tunaotoa huduma hizi, lakini kwa neema ya Mungu tumepata sisi nafasi hii. Kwa hiyo naomba tu nitoe neno la shukurani sana kwamba mmetupa heshima hii, nami naipokea kwa shukurani. Mungu awabariki sana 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 kwa zawadi nyingi hizi mlizotuletea, zitatusaidia. Na kweli tumekuwa tukiishi kwa namna hii kwamba Watanzania kutupenda na kutupa zawadi kama hivi mlivyofanya nyinyi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu tu, nawakaribisha tena siku nyingine. Mkija tutashukuru. Tutashukuru. Mungu awabariki sana sana. Asante.
Wako muweze kupokea. Ni formality tu angalau.
Zoezi ambalo litaka kuendelea hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni ukabidhiano ama makabidhiano ya hivi bidhaa ambazo zimeletwa na klabu ya Yanga kwa watoto wenye mahitaji maalum ama kituo cha watoto wenye ulemavu cha Mehayo hapa Mazimbu, Morogoro. Na hii ni kuelekea katika mchezo wa Ligi Kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club.
Nyewe wana Yanga nani Islam.
Na kama unavyomuona hapo msemaji wa Yanga Sports Club.
Haji Sunday Manara Bugatti Triple King akiwa ameshika na yeye zawadi yake ambayo anataka kukabidhi Engineer Hersi, akiwa anamkabidhi mwanzilishi wa kituo hiki mama. Anakabidhiwa hapo bidhaa ambazo zimeandaliwa maalum kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum ama watoto wenye ulemavu, kituo cha Mehayo Mzimbu Morogoro.
Watoto wengine hebu waje, wana watoto wengine wawili watatu. Njoo.
Ni utaratibu huo ukiwa unatolewa hapa.
Njoo, njoo, njoo.
Ndio, mwambie kae hapo chini. Tayari mko sawa?
Ni zoezi hilo la kupiga picha pamoja na makabidhiano ya bidhaa maalum ambazo zimeandaliwa na klabu ya Yanga kwa ajili ya kuja kuwakabidhi watoto hao.
Na wachezaji wapige hapo tayari, wekeni tu mizigo chini. Hapo unapiga picha pamoja. Samani kwa hapa sogeni. Hapa sogeni wote. Sogeni wachezaji. Samani. Jamani.
Zoezi linaloendelea hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, ni makabidhiano ya bidhaa maalum ambazo zimeandaliwa na klabu ya Yanga. Kama unavyoona hapo, viongozi wa Yanga Sports Club, lakini pia baadhi ya wachezaji wakiwa na viongozi mbalimbali ambao wanatoka katika kituo hiki cha watoto wenye mahitaji maalum ama watoto wenye ulemavu wa akili, kituo cha Mehayo kilichopo Mazimbu, Morogoro. Hapo ndivyo ambavyo wanakabidhiana na kupata picha pamoja ya kumbukumbu.
Haya, afisa maendeleo angalau aseme neno. Hebu tunaomba utulivu dakika moja, afisa maendeleo karibu.
Dora Mgalama ni msaidizi wa afisa ustawi kata ya Mazimbu. Kipekee ninamshukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa timu ya wananchi kuja kwenye kata yetu na haswa kwenye kituo chetu cha Mehayo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ujio wenu, umekuwa faraja kwetu na kwa watoto pia. Sina maneno mengi ya kusema, niseme asante kwa hiki kidogo na kikubwa zaidi mlichokileta. Tunasema asante kwa niaba ya kituo, kwa niaba ya ofisi ya kata ya Mazimbu, tunasema asante sana na Mungu awabariki. Zawadi hii iwe harufu ya manukato huko mnakoenda, huko Mtibwa huko, mkafanye maajabu. Ehe. Ehe. Yaani sadaka hii itangulie kule mnakokwenda. Ehe. Sadaka hii itangulie kule mnakokwenda. Mungu awatangulie, awalinde, awape afya njema, kwa sababu ninaamini bila afya njema hamtafanya vizuri, lakini kwa sadaka hii Mungu awalinde. Tunashukuru sana na Mungu awabariki.
Nawashukuru watu wa Mazimbu, Mazimbu, tunawashukuru sana. Mstahiki Meya, nakushukuru sana kwa sapoti yako. Sisi tunasema sio kwamba tuna utajiri, lakini tunayo hiari ya moyo wetu kutoa, na tunafanya hivi kila eneo tunalokuwepo. Ni utamaduni tu, tunarejesha kidogo ambacho tumeruzukiwa kwa jamii yetu, kwa changamoto ambazo wenzetu wanazo. Hatuna ziada isipokuwa tunaomba na baraka zenu na dua zenu. Tukutane kesho Manungu inshallah. Shukran sana.
Nawashukuru sana, Mungu awabariki, akaongeza uzima, akashusha baraka. Hizi ni watoto hizi sio kidogo sana, lakini kubwa sana.
Asante, Mungu atabariki. Amina.
Zoezi la kutoa msaada kwa watoto wenye ulemavu ama watoto wenye uhitaji maalum hapa katika kituo cha Mehayo Mzimbu Morogoro limekamilika, mtazamaji wa Mpenja TV. Na hapo kama unavyoona baadhi ya washabiki na watu mbalimbali wa eneo hili ambao walikuwa wamejumuika hapa na klabu ya Yanga kwenye zoezi hilo wakiwa wanaondoka hapa, zoezi limeshakamilika. Lakini kama mnavyoona hapo watu hao kila mmoja wanaweza kuondoka, bodaboda pia ama pikipiki maarufu kwa bodaboda nazo zilikuwa ni nyingi sana hapa, na washabiki ni wengi kweli kweli, na wakiwa wamekuja hapa. Na hii ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2022. Sisi Mpenja TV pia tulikuwepo hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea chochote mtazamaji wetu usiweze kupitwa. Na kama unavyoona hapo ni wachezaji hao wa Yanga Sports Club wakiwa wanaondoka hapa katika kituo cha Mehayo. Huyo ni Heritier Makambo akiwa anatoka hapa na washabiki wa klabu ya Yanga wengine wakiwa wanapata picha pia ya pamoja kutoka kwa Heritier Makambo. Juma Shabani naye huyo anaondoka hapo, lakini pia Dennis Nkane, lakini namuona Kibwana Shomari naye kwa uzuri wakiwa wanatoka hapa. Ni wachezaji hao, lakini pia washabiki wa Yanga Sports Club na viongozi mbalimbali ambao walikuwepo hapa. Namuona meneja Hafidh Sare, meneja wa Yanga Sports Club, na yeye akiwa anaondoka hapa, lakini pia Zawadi Mauya na yeye akiwa anatoka hapa. Ni viongozi mbalimbali wa klabu ya Yanga, lakini pia na baadhi ya wachezaji ambao walijumuika pamoja kuja kutoa msaada ama kukumbuka fadhila kwa wale ambao wanaohitaji maalum kwenye kituo cha watoto wenye uhitaji maalum ama wenye ulemavu wa akili, kituo cha Mehayo Mazimbu Morogoro. Mpenja TV tupo kuweza kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea Morogoro kwenye mchezo kabla na baada ya mchezo, lakini pia ni kocha huyo wa magolikipa Milton Nyonev, na yeye alikuwepo hapa akiwa anaondoka katika kituo hiki. Mabodaboda washabiki wa Yanga Sports Club, na huyo ni msemaji wa Yanga Sports Club Haji Sunday Manara Bugatti, kama unavyoona hapo akiwa anatoka na gari yake, na yeye alikuwepo hapa kuweza kuja kutoa msaada kwa watoto wenye uhitaji maalum ama watoto wenye ulemavu wa akili, kituo cha Mehayo Mazimbu Morogoro. Unaona washabiki hapo nyuso zao zikiwa na furaha kweli kweli. Bila shaka watakuwa wamefurahi kuwaona wachezaji, lakini pia viongozi wameweka uhakika sasa kweli mchezo unakwenda kuchezeka. Na ni viongozi hao wa kituo cha Mehayo hapa Mazimbu Morogoro, na hao wakiwa wanatoka.